Oya mwanangu Jafee, hujatokea. Tumemaliza. Oya Maza yuko wapi?
Sasa yule katokezea mchezi.
Maza yuko wapi? Oya Maza, oya Maza huyo hapa. Maza katokea kinoma. Oya mwanangu Jafee, onyesha sema umetisha sana.
Katoka hatari.
Maza huyo hapa.
Sasa huyu hapa kapendeza.
Oya Jafee umetisha. Oya mwanangu Jafee. Oya mwanangu Jafee, hujatokea. Tumemaliza. Oya Maza yuko wapi?
Sasa yule katokezea mchezi.
Maza yuko wapi? Oya Maza, oya Maza huyo hapa. Maza katokea kinoma. Oya mwanangu Jafee, onyesha sema umetisha sana.
Katoka hatari.
Maza huyo hapa.
Sasa huyu hapa kapendeza.
Oya Jafee umetisha.
Kwanza kabisa Watanzania bwana wanataka kufahamu kutoka kwenu. Nyie sasa hivi mnazungumziwa sana kutokana na ile clip yenu ya Oya Jafee hamjatokea sijui nini, unajua zile. So kabla ya hivyo kwanza tunataka tufahamu kwanza nyie asili yenu ni wapi, kabila, familia pia, au sio?
Mm. Yeah.
Lakini kwanza wewe ndo Kulwa.
Yeah, ndo Kulwa au Kunze.
Wewe ndo Kulwa au Kunze na wewe ndo Doto, au sio?
Mm.
Okay. Sa nani kati yenu aliyekuwa ameshikilia siku ile simu, aliyekuwa na rekodi ile tukio Oya Jafee kati yenu?
Huyu hapa.
Ah, wewe.
Yeah.
Okay.
Mm.
Wote mko fani fani hivyo hivyo. Wewe unaonekana umepoa sana bwana. Eh? Wewe unaonekana kipaji chako hicho sio uigizaji, au sio?
Hamna, sasa huwezi muda wote kuna fai fai tu hivyo eh.
Eh. Okay. Okay. Sasa asili yenu nyie, kabila, familia pia, asili yenu kabisa ni wapi na kabila lenu ni ipi?
Asili kwetu Sengerema.
Sengerema.
Yeah.
Ah, okay.
Sengerema. Yeah, kabila letu si Wasukuma.
Wasukuma.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo nyie ni Wasukuma pale Sengerema.
Eh.
Sengerema Mwanza huko, au sio?
Yeah.
Okay.
Mm.
Familia nyie mko wangapi bwana?
Ah, familia yetu tupo wanne.
Mpo wanne.
Yeah, tupo wanne.
Na nyie ni watoto wangapi?
Sawa, si watoto wanne. Yaani tuseme watatu, maanake wawili. Si watatu maanake wakawa wawili tayari.
Ah, okay. Kwa hiyo nyie manake kwenye familia mko wanne.
Eh, tupo wanne.
Ila nyie ni watatu.
Watatu. Eh, watatu kwenye nne.
Ah, okay. Okay.
Eh.
Sawa sawa. Shule wapi? Nimepigia
Ah, shule yetu sisi tumesomea hapo Runzewe.
Runzewe.
Runzewe sekondari pale.
Okay.
Ya, tumemaliza pale, tumeanza kwenye shule ya msingi.
Sawa.
Ya, tumeenda mpaka form 4 ndo kupitia ile clip wakati huo ndo tunamaliza form 4.
Ah, ile clip ilikuwa mnamaliza, ilikuwa ni graduation ile.
Ya, ya form 4.
Okay.
Ya,
Kwa siku ile ndo mlikuwa mnasherehekea.
tunasherehekea.
Okay, ndo mkajikuta tayari mmeshaingia mjini.
Ah, hivyo yani.
Eh? Bahati bwana hizi, unajua mtu unaweza ukahangaika muda mrefu alafu kaja siku moja tu ambao hata muelewi inakuwaje, au sio? Na ile clip ina muda gani bwana toka imetoka?
Mm. Na ile clip tuseme na miezi kama misita eti.
Miezi kama 6.
Ya.
Okay.
Mm.
Kwa hizo miezi na mlipo rekodi ile mliposti kwenye mitandao labda?
Ah, wala.
Hamna.
Ya, yani ile posti
Sawa. Sawa.
tulirekodi kwa jamaa yetu, kwa jamaa yani rafiki yake na kakaangu ambao yuko da.
Sawa. Sauti kidogo.
Tulirekodi. Ya, tulirekodi ili kumpelekea kaka yetu ambaye yuko huko da anasoma chuo.
Ndo yule Jafee sasa.
Jafee ambaye tulikuwa tunamsikia anaitwa Jafee, ndio tulikuwa tunamuelezea sasa kilichotokea huko, ili akifika aone, maana yeye alikuwa chuo hawezi akaja huko.
Sawa. Okay.
Unaona? Kwa hiyo tukarekodi hivyo ili yule jamaa ambaye ni jamaa yake afike afikishie ujumbe kupitia ile post.
Eh. Okay, na Jafee yule ni kaka yenu.
Ya,
Na yeye ni mtoto wangapi?
wa pili.
Ndo wa pili.
Ya,
Okay. Kwa hiyo yuko Dar es Salaam yeye.
ya, yuko Dar es Salaam.
Anajishughulisha nini kule?
Yuko anasoma chuo cha MF.
Okay. IFM.
FM,
Ah, okay. Naye bwana kashakuwa star japokuwa kwa jina.
ya.
Jafee. Eh?
Hivyo sasa.
Aise. Sasa shule vipi?
Shule ndo hivyo tumemaliza form 4.
Ndio kuna kuendelea pale.
Ya, tunakuendelea, si ndio hivyo, bado tunasubiria selection zije.
Sawa. Na wote mmefaulu vizuri.
Ya, tumefaulu.
We Doto na ngapi?
Ah, kawaida tu. Yote sawa.
Matokeo kidogo.
Ndio hivyo kama unavyoona.
Yako vizuri?
Kafaulu.
Sana tu yako vizuri.
Yako vizuri.
Anatisha, anatisha
Mm.
Okay.
sana.
Kwa maana yake tutarajie kuwaona huko mbele zaidi.
Ya.
Na nyie fani yenu ni uigizaji.
Yeah.
Mnapenda hicho kitu?
Yeah, pia napenda
Wote wawili au wewe peke yako?
wote wawili.
Na wewe pia unapenda uigizaji? Ila umepoa sana mwanangu. Nini tatizo, unaumwa? Au wewe ndio ulivyo na chako?
Ndio hivyo ni changu.
Okay, wewe pia unapenda uigizaji?
Sio ninapenda, mimi ni mwigizaji.
Wewe ni mwigizaji.
Sio ninapenda.
Na before ile clip mlikuwa mshafanya huku nyuma nyuma labda video tofauti tofauti?
Yeah, tulifanya lakini hazikutrend kivile kwa sababu hatukuwa yani hatukuwa ile na ule userious kwamba kweli inawezekana, lakini tulikuwa tunafanya.
Okay. Lakini mlikuwa mnafanya.
Tunajaribu hivyo hivyo kwenye vikundi tofauti tofauti tunafanya.
Sawa.
Yeah.
Mlikuwa mposti kwenye mitandao ya kijamii.
Ya, kwa yani hatukuweza kufanikiwa, maana kulikuwepo hapo na migogoro, mara kidogo shule inabana, umeona ya.
Okay. Shule, okay.
Unaona lazima unajua ukiwa shuleni lazima wanabana sana walimu.
Na pale shuleni pia mlikuwa mnajishughulisha na uigizaji nini?
Ya, pale tulikuwa tunafanya.
Mlikuwa mnafanya? Okay.
Ya.
Na wewe Doto ulikuwa unafanya?
Ndio hivyo nilikuwa na mwenzangu.
Ulikuwa mnashirikiana wote?
Siwezi kumwacha peke yake.
Okay. Haya bwana. Sasa tuje kwenye swali kidogo la kizushi. Mahusiano vipi ndugu zangu? Kwanza umri. Oh, mna miaka mingapi nyewe? Maana ni Kulwa na Doto.
18.
Mna miaka 18.
Ya.
Okay. Kwa kwenye umri wa utu uzima kabisa ndo utu uzima unaanzia pale.
Yeah. Ndio hivyo.
Miaka 18.
Sio kama serikali inavyoruhusu. Ukifika 18 lazima uoe.
Vipi bwana mahusiano? Kwenye mahusiano hapo.
Hapa hapo kwa vile ona, kwa vile ndio tumeingia kwenye 18 ndio kuna kuruhusiwa kuoa.
Okay.
Na sisi ndio tuko hapo yani kwenye hayo maandalizi. Yaani tunaingia na miaka ya kuoa na hapo tunaingia na
Kwenye sawa. Okay, kwa hiyo hamna mtu mwenye mpenzi kati yenu?
Hamna, sasa
Sema kweli bwana.
hauwezi ukakurupuka hivyo vitu.
Sawa.
Hamna.
Hata wewe Kulwa?
mimi kapo lakini kanazingua.
Kapo lakini kanazingua. Akajieleweka vizuri.
Si unajua lazima umalize ndala. Sasa pia hazijaisha bado.
Sawa. Okay.
Bado hazijaisha.
Sawa sawa. Haya bwana. Sasa familia wanasemaje? Maana tayari mmeshaingia mjini, Watanzania wamewapokea, lakini vile vile watu kutoka nje ya nchi wamewapokea. Kwa sababu mitandao ya kijamii bwana haiangaliwi na Tanzania tu, inaangaliwa na watu kutoka sehemu mbalimbali, au sio?
Yeah.
Wamewapokea. Kwanza familia inasemaje sasa?
Kutokana na hilo familia naye inajisikia vizuri kwa sababu haikutegemea na matokeo, kwani ile clip yani haikuwa na lengo labda la kusema kwamba iingize mtandaoni.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ilikuwa na lengo tofauti kabisa, ilikuwa na lengo jingine la ambayo yani ilikuwa ni kumfikishia tu kaka basi, lakini kulingana na mtandao ilivyochukua na hivyo ilivyo trend, umeona, na watu wakaikubali, kiasi chake familia imechukulia vizuri, imefurahi, imesupport, imefurahi.
Imesapoti. Na nyie kwa mara ya kwanza sasa baada ya kuona kwamba bwana tumeshaingia mjini, au sio? Ya Watanzania wametupokea, wamekubali kazi, wame appreciate kipaji, au sio? Nyie wenyewe ilikuwa ndo right time au ilikuwa bado kwamba hamjajiandaa? Yani unajua ile kuna kujiandaa kwamba bwana asivi sasa right time ya mimi kwenda mjini, au sio? Je, asivi hapa sasa kwamba ilipotokea papo tayari mmeshaingia mjini, nyie mlichukuliaje yani? Tuanze na wewe kwanza.
Hapo. Kwanza ilikuwa nilichukulia ni ile lazima, si unajua ndo mara ya kwanza.
Sawa kabisa.
Ya, lazima ni ile ya kidogo pressure ilikuwepo.
Sawa.
Ilikuwepo pressure, ndio hivyo, lakini nilifurahi kwa namna yangu nilifurahi.
Sawa.
Hivyo labda kwa mwenzangu hapo sasa, lakini mimi nilifurahi.
Eti ndugu yangu vipi, ulichukuliaje wewe? Ndio mara yako ya kwanza sasa kuona mwana mmeingia mjini, yani kipaji kimeonekana kwa Watanzania. Wewe ulichukuliaje yani kwa mara yako ya kwanza kabisa kuona hivyo?
Kwa mimi sikuona kwamba ni kitu cha kushangaza sana, lakini lazima ufurahi.
Sawa.
Nilifurahi kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yangu siku moja na mimi mitandao nitazame, sio tu kina Mondi, kina Nandy, kina Harmonize, Konde Gang, umeona, kina Ibra, umeona.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa.
Ina maana kwa nafsi hiyo nikaona kwamba kumbe na mimi ninaweza sasa kuonekana mtandaoni. Kumbe na mimi kuna watu wanaweza wakaniona, wakanifollow pia,
Okay. Sawa.
hivyo kupitia hizo kazi ambazo nitakuwa nikiendelea kuzifanya.
Sawa. Na
Kwa nilifurahi kwa namna hiyo.
wewe mara ya kwanza uliipata hiyo clip ukiwa wapi?
Siwezi kusema kwamba niliipata. Kwa sababu gani?
Sawa.
Mimi nilipewa tu taarifa na dada yangu, nilikuwa ndani naangalia TV.